Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alichokiumba, kila alichokiweka, amekiweka kwa lengo na kusudio maalum. Hata pale alipotuambia kuhusu uhai na umauti, akatuambia ameumba uhai na umauti liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Lengo na kusudio ni kutupa mtihani, kutujaribu yupi kati yetu atakuwa ndiyo mwenye matendo mazuri. Na lengo au kusudio inaweza kuwa ni kitu au jambo ambalo mwanadamu anahangaika, anafanya bidii kubwa kutaka kufikia. Waarabu wanaita hadaf, kwa wazungu kule wanaita goal au purpose. Huku ndio lengo, kusudio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza kila alichofanya, kila tunachokiona hakiko bure, kiko pale kwa lengo ambalo yeye Mwenyezi Mungu analitaka. Hata uwepo wetu sisi hauko bure bure tu. Ameieleza katika Qur'ani pale aliposema baada ya bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu bure, kwamba hakuna lengo. Lengo la sisi kuumbwa ni kwa ajili ya kumwabudia, kufanya ibada, sio bure. Ndio maana mwenyewe anauliza katika Qur'ani sehemu nyingine, katika sura Al-Mu'minun aya 115, Mwenyezi Mungu anasema afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, hivi nyinyi mnadhani kwamba mimi nimewaumba bure bure tu, hakuna lengo maalumu, hakuna hikma maalumu, hakuna kusudio? Mnadhani mmeumbwa muwepo mcheze na mfanye mnayoyataka? Liko lengo ambao ndo lile amelisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na mwenyewe akaendelea katika suratu Dhariyat 56 mpaka 58 akasema, ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki kwao riziki wanipe wala sitaki wanilishe. Lengo sio hilo, kwa sababu inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, yeye ndo mtoa riziki. Katuumba, lengo ni sisi kufanya ibada. Anawasifu watu wema aliowaita watu wenye akili. Moja ya sifa zao Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Imran, anasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Moja ya sifa zao wanamtaja Mungu, wanamkumbuka Mungu katika hali zozote wanazokuwa. Lakini kama hiyo haitoshi, moja ya sifa zao wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, huwa wanakaa wanatafakari kuhusu Mungu alivyoumba mbingu na ardhi, hivi alivyoviweka, utaratibu huu na hali alivyoiweka. Wakitafakari wanakuja na jawabu, wanasema rabbana, e Mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuumba hivi kwa upuuzi bure bure tu, lazima liko lengo maalum. Na lengo Mwenyezi Mungu anatuambia ni kumwabudia, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tutafakari kadri siku zinavyokwenda, wiki zinavyopita, miezi inavyokwenda, miaka inavyomalizika, tunaingia kwenye miaka mingine. Lengo hili la Mwenyezi Mungu la sisi kutuumba ni kwa kiasi gani tunalitekeleza katika maisha yetu hapa ulimwenguni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu wa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Sadaqallahu alazim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ay ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hujapata hoja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatufunza katika Qur'ani kwamba kuwa na lengo peke yake hakuwezi kufanikisha chochote. Ili tujifunze sisi katika maisha yetu kwamba kuwa na lengo bila kuwa na mpango inakuwa ni kama kazi bure, kama mtu anaota tu. Lakini lengo lazima lifatane na mpango kwa ajili ya kutimiza na kufikia lengo hilo. Kwa ajili hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza kwa kutuambia, la aqla katadbir, there is no intelligence like planning. Hakuna akili kama kupanga. Maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufunza katika Qur'ani msisitizo huu kwamba hivi vyote mnavyoviona vimeumbwa, mko navyo, vimewekwa hapa kwa mpango maalum. Lengo la Mwenyezi Mungu ni sisi kumwabudia. Mpango ni kutuwezesha tuweze kufanya ibada kwa kutupa akili, ili aliposema tutoe zaka, maana yake tunatakiwa tuchume mali. Huwezi kuchuma kama huna akili. Kwa kutupa vifaa vya kupatia elimu, kwa sababu ili uchume lazima uwe na elimu. Huwezi kupata elimu kama huna vifaa vya kupatia elimu. Na akavitaja, wajaala lakumus sam'a wal absara wal afida, ametupa macho na uwezo wa kuona, masikio na uwezo wa kusikia, na vifua kwa maana ya akili na uwezo wa kuhifadhi. Hivi ndio vifaa vya elimu. Bila ya vifaa hivi vya elimu huwezi kuwa daktari bingwa, huwezi kuwa mfanyabiashara, huwezi kuwa chochote. Kwa sababu lengo ni ibada, akatuwezesha kutuwekea mpango wa kuweza kutekeleza ibada. Na akatuambia katika Qur'ani, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, kila kitu Mwenyezi Mungu anasema tumekiumba kwa mpango maalum. Na kuthibitisha hili, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kataballahu maqadira alkhalaiq, Mungu ameumba makadirio ya viumbe, makadirio yao, maana kulikuwa na mpango maalum. Kabla an yakhluqa samawati wal ardh, kabla ya kuumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sanatin, kwa miaka 50,000. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, yeye ndiye ambaye amewaumbia nyinyi vilivyomo katika ardhi vyote. Kuliwekwa mpango maalum. Tulipoletwa mpango umetimia, kila kitu tumekikuta, ili tuweze kutekeleza ibada, tuweze kutimiza lengo analolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sura hii tunatakiwa tutambue kuishi kwetu ulimwenguni, kabla ya sisi kuwa na lengo katika maisha yetu, lengo letu la kwanza liwe ni kuhakikisha tunatimiza lengo la Mwenyezi Mungu Muumba, ibada. Malengo yetu lazima yawepo. Mwanadamu lazima awe ana lengo katika maisha yake, na ili kufikia lengo hilo lazima awe na mpango kama anavyotufunza Mwenyezi Mungu. Hata ibada yenyewe lengo unaweza kuwa nalo. Kama huna mpango wa kuijua sala, huwezi kujua sala. Kama huna mpango wa kujua zaka, unalo lengo la kutoa, lakini kujua ile zaka yenyewe ilivyo, mpango wake huna, bado jambo hilo halitotekelezeka. Lengo lazima liendane na mpango. Na malengo yetu sisi kwanza yaingie kwenye lengo kuu la kuletwa ulimwenguni, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in min shay'in, Mwenyezi Mungu anasema hakuna chochote mnachokiona kilichopo illa indana khazainuhu, isipokuwa kwetu sisi ndiyo hazina yake. Wama nunazziluhu, na wala hatukiteremshi illa biqadarin maalumin, isipokuwa kwa mpango maalum. Kuna lengo kisha kuna mpango. Na ndiyo maana imepokewa sahaba Abdullah bin Mas'ud amesikika akisema, inni la akrahu an ara ahadakum sabahlala. Anasema mimi nachukia kumuona mmoja wenu yupo tu hana chochote anachoshughulika nacho, hana mpango wa maisha yake, hana lengo kwenye maisha yake. La fi amali dunia wala fi amali akhirih, sio katika maisha yake ulimwenguni wala katika matendo ya akhira. Hana lengo, hana mpango, yupo tu. Na pia imepokewa maneno, la yaji anna ahadukum yawma alqiyamati sabahlala, hakikisha we Muislamu asije yoyote kati yenu siku ya kiyama hana lengo, hana mpango wowote, hakujitayarisha. Ili ujitayarishe, ujue lengo letu la kuumbwa hapa ulimwenguni ni lipi. Kisha baada ya kujua uje na mpango wa kutekeleza lengo hilo, kama ambavyo maisha yako vile vile lazima yawe yana mpango ndani yake. Wakatuambia wanazuoni, alwaqtu dammarun au ammarun, wakati huu tunaotumia, miaka inabadilika, ilikuwa mwaka huu unaingia mwaka mwingine. Tujue wakati ima unakuangamiza we mwenyewe kwa kutokuwa na lengo na mpango wa namna ya kutumia wakati, au wakati utakujenga na kukuweka vizuri kwa kuwa na mpango na lengo katika kutumia wakati. Kila siku inayopita huwa ina maneno inasema, yabna adama ana yaumun jadid, e mwanadamu, mimi ni siku mpya kwako. Wa ala amalika shahidun, na kwenye yote unayoyatenda mimi ni shahidi, mimi ni shahidi, naona na nitatoa ushahidi. Faghtanimni, chuma kutoka kwangu mimi. Na kuchuma huko lazima kuwe na lengo linaloendana na mpango. Fa inni la audu ila yaumi alqiyama, mimi nikipita sirudi mpaka siku ya kiyama. Lengo lako katika maisha ni lipi? Mpango wako katika maisha ni upi kutimiza lengo? Lakini lengo lako litanguliwe na lengo kuu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu bure, lengo ni kuwa waniabudie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaoishi katika ulimwengu kwa ajili ya kulifikia na kutekeleza lengo lake Mola wetu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرنا بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر.